Bana, tunaomba kupata mawili matatu kuhusu timu yetu ya taifa kwa maana Taifa Stars siku ya leo imecheza dhidi ya Bulgaria, wameshindwa kupata matokeo.
Ya, haishangazi sana kwa sababu Bulgaria ni taifa kubwa sana kisoka. Wameanguka tu in last 20 years, lakini hawa ni watu ambao walikuwa regular World Cup, watu ambao wamewahi kutoa wachezaji mashuhuri sana kama kina Dimitar Berbatov. Miaka hiyo World Cup 94 walifanya vizuri wakiwa na kina Hristo Stoichkov. Taifa kubwa sana kisoka na limeanguka, nadhani ndio maana tumepata nafasi ya kucheza nao friendly match, kwa sababu haya mataifa huwaga yanadharau, yakiona kwamba wanacheza na taifa dogo kama sisi huwa hawakubali hata friendly match, ila hata wana wao wameanguka. Kwa hiyo ingawa hawajaanguka kiasi ambacho sisi bado hata hatujafikia level zao, so mimi sio ni kitu cha kushangaza sana. 1-0, it was just results. Na bado tuko kwenye mwelekeo mzuri, tuendelee kuingiza vijana kwenye timu yetu. Tumetoka AFCON, tunahitaji kurudi Morocco 2025 mwakani, tunahitaji kuandaa timu nzuri kwa ajili ya 2027. Sio matokeo yalonishangaza au yaloni discourage.
Lakini tukiachana na timu yetu ya taifa, timu zetu mbili Simba pamoja na Young Africa wanaenda kwenye hatua ya robo finali, kwa maana qualify kwenda hatua ambayo imekuwa ni kikwazo sana kwa timu zetu. Nini ambacho wanatakiwa wakifanye kwa maana Simba pamoja na Yanga dhidi ya wapinzani wao ambao wameonekana kuwa hatari sana kwenye mpira wa Afrika hivi sasa?
Kitu cha kwanza waandae timu zao vizuri sana uwanjani. Haya mambo mengine nje ya uwanja, sijui huyu anaenda kuwashangilia hawa, ni siasa tu. Kuwa na timu imara, wawe imara, wawe wavumilivu kwenye dakika 180 ambazo watacheza kwenye mechi zote mbili, zitakuwa tough kweli, kwa sababu kumbuka timu moja hapo inacheza na bingwa mtetezi wa Afrika, timu nyingine inacheza na bingwa wa Super League. Wanaishia tu kuchekana kwamba labda mimi nina nafuu kuliko wewe, lakini wote wamepewa vigogo wakubwa zaidi Afrika kwa sasa. Kwa hiyo wanahitaji waziandae timu zao vizuri ndani ya uwanja, achana na masiasa ya kushangilia sijui nini, hayo mengineyo kabisa. Kwanza timu ziwe imara, afu ukizingatia kwamba mechi za marudiano wanacheza away. Mmoja atakuwa yuko Loftus, anaweza akawa Pretoria, mwingine anaweza anakwenda Cairo. Kwa hiyo kwanza inabidi upate matokeo mazuri hapa ambayo inabidi ukayalinde away. Kwa hiyo achana na siasa hizo nyingine ambazo watu wanakuwa wanazizungumza mitandaoni wapi. Cha kwanza timu ziwe imara ndani ya dakika 90. Unaweza kuleta maneno mengi, lakini kama huna timu imara utaishia tu kushikana uchawi.
Ni timu gani ambayo unadhani ina nafasi kubwa sana ya kuvuka hatua inayofuata?
Kama nilivyosema, huyu anacheza na bingwa mtetezi wa Afrika, Simba anacheza bingwa mtetezi wa Afrika, Yanga anacheza na bingwa wa Super League. Timu zote zina nafasi sawa, sija kudanganya mtu. Yani timu zote, yani tunacheza dhidi ya timu ambazo zote zimetuzidi ubora. Hata Yanga akicheza na Al Ahly, Simba akicheza na Mamelodi, the same case. Achana nini na siasa hizo nyingine, hayo mengine ni maneno. Timu zote zina nafasi sawa kwa sababu wote tunaocheza nao wametuzidi. Wote tunaocheza nao wametuzidi. Haya mambo mengine yanakuwaga tu siasa, kudanganyana, huyu kujiona labda ni nafuu kuliko huyu, lakini tunacheza na watu ambao wametuzidi. Hata tukibadilisha opponents, nafasi yetu ni sawa.